Mashariki. Natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo, hii leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 21 mwezi ni wa Mei mwaka wa 2024. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Mwendesha bodaboda mwenye umri wa miaka 26 aliyepigwa risasi wakati wa vurugu katika kijiji cha Kiganjo huko Thika, kaunti ya Kiambu. Ripoti ya matibabu imeonyesha kuwa alikuwa na jeraha moja la risasi. Kulingana na ripoti hiyo, David Nduati alifariki kutokana na kuvuja damu kutokana na majeraha ya risasi kifuani mwake. Uchunguzi wa maiti yake ulionyesha risasi iliharibu mishipa ya mapafu na kusababisha kuvuja damu. Kulingana na ripoti hiyo, Nduati alipigwa risasi kwa umbali wa takriban mita 15. Jamaa zake wameridhia ripoti hiyo, lakini wanaiomba serikali kufanya uchambuzi zaidi ili kubaini watu waliosababisha mauaji ya mpendwa wao.
Upande wa nyuma ikatokezea upande wa mbele, na alipigwa hapa chini ya mkono hapa chini, alafu ikatokea hapa kwenye kifua kwenye upande wa left, na inaonekana yule ambaye alikuwa vile daktari amesema, inaonekana Nduati alikuwa anaenda akafuatiliwa na risasi.
Kwa sababu ya vyenye mambo iko, sisi hatuna nguvu kulingana na hata vile maisha ilivyo. Tungeomba kwa hisani ya wale watu ambao wangetaka kutusaidia, wanaweza kuja kutushikilia na kutaka kutuma kitu.
Sasa kutoka sasa tunataka kuanzisha hiyo mambo ya mazishi ya mtoto na tuna anything, hatuna kitu. Kwa hivyo naomba serikali itusikirie tu.